Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mbona sioni kama mko na furaha?
Wako na furaha, wako na furaha. Wako na furaha.
Okay, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo nimepata kufika mahali hapa, kwa sababu wengi wetu wametamani kufika kuona hata siku ya leo, lakini haijawa rahisi kwao. Lakini Mwenyezi Mungu kanijalia uhai, kanijalia afya njema, nimefika mahali hapa, nashukuru. Kwa jina naitwa Winnie Pisila. Mimi ni mgeni wa Dorothy. Dorothy kule nyumbani ni kama mdogo wangu. Kabila langu mimi ni Mjaluo kutoka mkoa wa Homa Bay. Si Mwenyezi Mungu hawabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Asante sana. Haya, pigia wewe sasa makofi mazuri. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Acha nikaribishe Pastor Gloria aweze kuomba katika hiyo nafasi ya ushuhuda na pia akaribishe wenyeji kwa wageni wote. Karibu Pastor Gloria.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena Mwokozi. Wacha tutaomba kwa nafasi hiyo. Kwanza ningependa sana kukaribisha wageni wetu wale ambao wametutembelea siku ya leo. Nyumba hii tunapenda wageni sana, na mmeona vile kuna furaha sana wakati mtu anasema ni mgeni ama amekuwa nje kwa muda na amerudi tena kuwa na sisi. Tunafurahia sana sababu tunajua pia Mungu anafurahia wakati watoto wake wanakuja kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Taomba kwa nafasi hiyo. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema ni asante siku hii ya leo. Baba, jina lako litukuzwe na lihimidiwe Baba. Na bariki jina lako Baba Jehova. Baba, tunasema ni asante kwa wageni waliotembelea siku hii ya leo. Baba, tunaomba wakapandike katika kanisa hili Baba. Baba, waelekeze wakajue ya kwamba wako mahali pema, mahali pazuri Baba. Wajue ya kwamba unaonekana katika kanisa hili na watasaidika Jehova. Mighty Father, King of Glory, tunashukuru hata wale pia ambao wameleta wageni hao. Baba, ukawazidishie neema ya kuleta wageni zaidi na kuongelesha na kuevangelize Baba, na kuleta hata wengine zaidi wakasaidike katika nyumba yako. Jehova Mighty Father, naona watoto wako wamekuja kushiriki pamoja katika nyumba yako. Nasema ni asante Jehova. Baba, tunasema pia ni asante kwa zile shuhuda ambazo zimetolewa siku hii ya leo. Baba, shuhuda hizo zikasaidie wale ambao wametoa shuhuda hizo. Baba, wasaidie wakaweze kupata neema ya kupata hata shuhuda zaidi Jehova. Mighty Father, King of Glory, shuhuda hizo zikajenge wale ambao wako chini. Baba, zikainue wale ambao nyoyo zao zimedhoofika Jehova. Mighty Father, zikawaletee na imani wale ambao wameshushwa imani Jehova. Naomba Baba, kupitia shuhuda hizo kanisa hili likazidi kuwa na hata washirika ambao watakuwa na shuhuda zaidi. Wale ambao hawakuwa na shuhuda Baba, wajalie watakapotoka katika nyumba hii wakapate shuhuda na next Sunday wakaje na shuhuda Jehova. Mighty Father, King of Glory, naomba ukachukua usukani kwa vipindi ambavyo vimebaki, na tunasema ni asante. Hayo yote tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa matangazo. Nitakaribisha pastor wetu Cornelius atusaidie katika nafasi ya matangazo. Karibu. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa uhai ambaye amenipa, anazidi kuwa Ebeneza na ananipigania. Kwa hivyo nimesimama mahali hapa nikiwa nimevaa kiatu ya secretary, ambaye secretary wetu leo ndio programa. Kwa hivyo tangazo la kwanza, kila mmoja wetu aliyekuwa hapa last week tuliombwa Kwamba kila mmoja akija aje na kiti. Na nashukuru kwa sababu tuna baba ambaye anaongoza kwa mfano. Natumai wenye walikuwa hapa, baba akiingia, baba ameingia na yake. Kwa hivyo kiti si lazima tu pepe ikionekana. Inaweza kuwa umebeba kiti na iko kwa mfuko. Pia inakubalika, maana tunaweza tumanisha saa hizi hicho kiti kiletwe mahali hapa ili waombewe, waziombee hizo viti kwa pamoja. Tangazo lingine, kuna ushirika mahali hapa kila Jumatano ama Wednesday kutokea saa 12:30 hadi saa 1:30. Na ushirika huu ni wetu wote, wa kila mtu, ambapo unaombwa uhudhurie ushirika huu, maana ushirika huu una manufaa kwetu kukua kiroho na kupalilia kilicho ndani mwetu. Maana haingekuwa vyema kungoja kutoka ya Jumapili hadi Jumapili. Ukiwa na nafasi unaombwa, na kama utakosa nafasi, Mungu atajua ni kwa sababu gani hujafika. Tukiingia katika ibada ya leo, ibada ya leo ni ibada ya unabii ama prophecy. Kwa hivyo naamini kila mmoja wetu amejiandaa. Pastor Senior ametoa hapa ushuhuda kuhusu ile unabii aliambiwa na akafuatilia na akasaidika. Kwa hivyo tutaketi hadi tamati, maana unabii huu umeandaliwa juu yako wewe na mimi, na Mungu ana makusudi na ameandaa kupitia mtumishi wake akanene nasi kulingana na maisha yetu, na tukitii tutasaidika. Bwana asifiwe. Wiki ijayo ni ibada ya kufunguliwa. Kwa hivyo ni vyema utakapokuwa unajiandaa kwa katika maombi, maana Mungu ameandaa wiki ijayo iwe ni ibada ya deliverance. Tunapoendelea, tumefika katika mambo ya rent. Bila shaka kila mtu aliandika kile kiwango kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo leo ni tarehe 5, maana nyumba hii tunailipia, vyoo tunailipia, security hapa tunailipia, stima tunailipia. So tunahitaji takriban shilingi 20,000 kila mwezi. Viongozi tuna nafasi yetu, na bila shaka hiyo ripoti ikuwe inaingia. Kuna namba pale ya pochi. Hiyo namba kwa kile ulikiandika pale kwa kile kitabu utaweka kwa hiyo namba, na haimaanishi kwamba ati sasa lazima uweke kwa hiyo namba. Inaweza kuwa uko na cash. Ni vyema uone Tata Susan umuelekeze, alafu bila shaka rekodi yako itakuwa imekamilika kupitia mwandishi wetu Gabriel. Sisi kama wana Adonai ni vyema tunapopata wageni, maana tunafurahia tutembee katika hii safari kwa pamoja, na Mungu wa amani awabariki. Asanteni.
Pigieni pasta wetu makofi mazuri. Nadhani ni hayo tu. Nafasi hii tunayoelekea ni nafasi ya kumtolea Mungu wetu. So nitakusihi tu toe sadaka yako, angalau nenee jambo kabla hujaileta hapa.
Haleluya. Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kila mamlaka yote ya giza, mipaka zote wamezama roho kwa jina la Yesu, kila mamlaka yote ya giza, chochote ambayo kimetengenezwa kinyume na maisha ya mtoto wako Bwana, ninakemea hizo roho kwa jina la Yesu.
The name of In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Baba, achilia neema ya ulinzi na baraka Baba, ondolee magonjwa, usiende mikosi.
In the name of Jesus.
Baba, unapoanza wiki hii ingine, Bwana mabwana, wakutane na mkono wako rehema juu ya maisha yao.
In the name of Jesus.
Baba yangu Yesu, wale ambao wana kazi na wiki hii wako kuwashangaza, wako kuwafurahisha Bwana mabwana.
Katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe.
Na leo unapoingia mahali hapa Bwana, wakaleta ushuhuda kwamba enyewe Bwana umewatendea katika maisha yao.
Hakuna Mungu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Baba, inuliwe Baba, pewe sifa kwa baraka zao Bwana majeshi.
Kwa jina la Yesu.
Baba yangu watetee, walinde, ukawahifadhi.
Ndio.
Jehova, tunapoingia kwenye madhabahu, wacha Baba likanuke manukato kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza, maroho za kuwakodolea macho, piga na upofu na uziwi, by power, by force, by fire, katika
In the mighty name of Jesus. Jina la Yesu Kristo.
Baba inuliwe, Baba pewe sifa.
Ndio.
Kwa damu ya Yesu ninaomba na takuamini.
Amen.
Piga Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah. Haya, cheza, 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 cheza Yesu kidogo. Piga makofi yako mazuri, makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. I have a father who never ever fails me. I have a father who never ever fails me. Jesus is my father, will never ever fail me. Rock of ages will never ever fail me. I have a father. I have a father. I have a father will never ever fails me. I have a father will never ever fails me. Jesus is my father, will never ever fails me. Rock of ages will never ever fail me. I have a father. I have a father.
Leo hii mambo ikisonga, hawaelezagi mtu, ni kutafuta jinsi ya kujua, ni kutafuta jinsi ya kujua, kujicommit suicide. Kwa hivyo kama kuna watu leo hatufai tuwawache nyumbani ni wandugu. Haleluya.
Amen.
Ukuwe Nairobi, urudi na chochote, utachekwa ushangae, utadharauliwa ushangae, ukose kujenga nyumba, ukose mazuri katika maisha yako, utadharauliwa na utachekelewa na watu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Angalia kitabu cha Luka fungu la 5.
Luka 5
Luka
mstari. Luke chapter 5.
5 kuanzia kwenyewe. Alafu Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Luke chapter number 5 verse number 5.
Aha.
Biblia inasema ikiwa makutano
Maandiko yanasema ikawa. Yangu inasema ikawa.
Okay. Mathayo 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu.
Aha. Ikawa makutano walipomsonga Yesu akisikiliza neno la Mungu.
Amen.
Walimsonga Bwana.
Ndio.
Walimsonga, walifurika.
Ndio.
Walitamani sana kukaribia.
Ndio.
Walitamani sana wasikize neno kwa ukaribu sana. Na mimi nikwambie kwamba usitumane ujumbe, usitumane sadaka, usitumane tithe.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka Kusema ni vyema kukaribia, ni vyema utamani kuona Yesu, kusikiza yale ambaye atakaozungumza kuliko kuelezewa na watu.
Hey. Ndio.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema walimsonga, na walipomsonga walikuwa na ile ambayo tamanio ya kusikiza neno la Bwana, na wakawa Yesu akiwafundisha.
Amen. Amen. Ndio.
Alianza kuwafundisha kwa sababu ya ule umati, msongamano walioweza kufanya shauri kwa umoja kwamba wamkaribie wakasikilize neno la Bwana katika kinywa chake Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kama jinsi ambavyo umekuja mahali hapa leo, jinsi ambavyo umeketi, walimsonga wakimsikiliza neno la Bwana katika kinywa chake.
Amen. Ndio. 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 Biblia inasema yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
Maandiko inasema na Yesu alikuwa amesimama, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa ya Nazareti, kando ya ziwa, kando ya ziwa.
la Genesareti. Mstari wa pili. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen. Mstari wa pili.
Mstari wa pili,
Akaona vyombo viwili
akaona vyombo viwili. Aliona Yesu akaona vyombo viwili
vimekaa kando ya ziwa,
vimekaa kando ya ziwa ya Nazareti,
lakini wavuvi wametoka
lakini nayo wavuvi walikuwa wametoka
wanaosha nyavu zao.
wanaosha nyavu zao.
Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu,
Kaingia katika kichombo kimoja
na akaingia Yesu akafanya uamuzi ya kuingia katika chombo kimoja.
ndicho.
Simamia hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alifanya shauri, alifanya uamuzi mwenyewe, akachagua katika hivi viwili, akachagua chombo kimoja ili aweze kuingia.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alichagua chombo kimoja moja.
Moja.
Leo umeketi hapa, nataka wewe usemezane na Bwana.
Ndio.
Leo hii sitaki kwamba ufungue jirani yangu. Ni wapo utamfungua jirani yangu, kuanza na mimi.
Ndio.
Chagua mimi. Na mimi natamani kufunguliwa, na mimi natamani kubarikiwa, na mimi natamani kuponywa, na mimi natamani sana Bwana nione mkono wako.
Ndio.
Natamani sana Bwana nione gharama zako leo.
Ndio.
Ninatamani leo nione nguvu za ajabu kutoka kwako.
Ndio.
Nami natamani nikusikize katika undani wa upana.
Ndio.
Ninatamani leo niweze kuona yale unayofanya kwa wengine, na mimi leo niyaone na macho yangu mwenyewe kwangu.
Ndio.
Haleluya. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Yesu achague wewe, sio jirani. Chagua wewe, na bidii ya wewe kuchaguliwa ni wewe mwenyewe ndani ya moyo wako na mawazo yako.
Ndio.
Ile uamuzi uliofanya wewe ukafika hapa ndiyo itakayoweza kufanya Yesu akuchague wewe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vimeegeshwa ngapi? Viwili, lakini alichagua moja.
Ndio. Ndio.
Ni kumaanisha wagonjwa wanaweza wakaponywa, wengine wakakosa kuponywa, sio?
Ndio.
Wanaweza kuweko wengi, lakini wakaenda kutafuta kazi wakiwa watu 10, lakini wakaandikwa wawili, 8 wakakosa ajira. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alichagua wawili, wanafaa kujibiwa, wanafaa kubarikiwa, wanafaa kuandikwa, lakini wengine warejee wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alichagua chombo kimoja.
Ndio.
Sema mimi ndicho chombo ya leo.
Mimi ndicho.
Sema mimi ndicho chombo cha leo.
Mimi ndio chombo cha leo.
Haleluya.
Amen.
Nataka Bwana nichague kama chombo, anitumie, aniponye, anifungulie milango, anisimamishe katika neno la wokovu, aniimarishe hatua zangu katika wokovu.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Nataka Bwana anikumbuke maombi yangu ili niweze kuona kwake. Anichague kama chombo cha kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Chagua chombo kimoja, lakini vyombo vilikuwa viwili vimeegeshwa kando ya ziwa uitwao Nazareti, lakini alichagua chombo kimoja. Bwana asifiwe.
Amen.
It's no matter kama pengine tunaweza kuwa wengi, lakini tunategemea kwamba wakati Bwana anaposhuka kutembelea watu, hata wote, waponyi wote, wote, anafungua, anatembelea, afungue kadri kama jinsi mwenyewe aonavyo kwamba Ndiye ambaye anayefaa leo.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Ndio, ndio, ndio.
Ehe.
Biblia inasema
Maandiko yanasema
akaingia katika chombo kimoja
akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni Petro, akamtaka ampeleke mbali kidogo na pwani, akaketi,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano
akawafundisha makutano
akiwa chomboni.
Akiwa kule chomboni.
Ndio, mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Hata alipokwisha kunena,
hata Yesu alipokwisha kufundisha alimwambia Simoni, simama kidogo.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Amen.
Neno la Mungu kusikiliza vizuri na kuhifadhi ndani ya moyo wako,
Ndio. Ndio. Ndio.
lazima yakuletee matunda mema, lazima ibadilishe kitu ama chochote ama jambo katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Ukichukulia neno vyema kwa uzito, ulipokea kwa uzito, litabadilisha maisha yako.
Ndio.
Kuna sehemu fulani katika maisha yako ambayo ilikuwa imekwama, mambo yenyewe yatabadilika.
Ndio.
Ni kutokana na uzito ya ule neno utakaloweza kulipokea na kuhifadhi na Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile uzito umehifadhi neno. Nataka ni kiwango gani ambayo wewe ni kiwango gani umehifadhi neno la Mungu ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango gani?
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ile uzito, ile kiwango umehifadhi neno, umelipokea neno, huo uzito ndilo litakaloweza kuletea wewe ushindi, uponaji, ukombozi, milango kufunguliwa, neema ya Mungu kushusha juu yako, baraka za Mungu kunika katika maisha yako na familia yako.
Amen. Ndio. Amen.
Ni utakapoweza kuipokea ile neno. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kufundisha aliangalia imani yake Petro imeinuka juu.
Ndio. Amen.
Some of you, kuna wengine huenda mmekuja leo, Bwana ataangalia imani yako, uzito, kiwango ambayo utakaweza kupokea neno, na Bwana akiona imani ndani mwako imeinuka juu,
Ndio. Ndio.
kuna vitu zitatendeka, shetani asipende, atakubali kutii.
Ndio. Amen.
Funguliwa kwa kiwango ambacho itakuwa tofauti sana. Bwana tendea mpaka shetani mwenyewe atakuonea wivu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani mwenyewe atakuonea wivu, atakuwa na uchungu na wewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wewe lipokee neno la Bwana na ulichukulie kwa uzito na uinue imani yako juu, na Bwana atafanya kazi nyingine.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Achia Bwana afanye kazi nyingine, wala sio wewe.
Ndio.
Baada ya kufundisha alimweleza Petro. Alimweleza nini?
Biblia inasema
Andiko inasema
alipokwisha kunena,
alipokwisha kunena ama kufundisha, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mukashushe nyavu, mvue samaki.
mkashusha nyavu zenu, mkavue samaki.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5,
Simoni akajibu
Simoni Petro akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako.
Simama tu kwanza hapo.
Amen.
Kuna watu wako mahali hapa wameomba na wamejaribu huenda kuanzia mwaka huu Januari mpaka kufika jana.
Ndio. Ndio.
Wameomba sana, lakini walifanya kazi ya kuchoshwa. Katika maombi lazima utafika mahali pa kunasikia kana kwamba koo inaanza kukataa.
Ndio.
Inafika mahali pa kunasikia mwili wako imeloa jasho.
Ndio.
Inafika wakati mwingine unasikia kana kwamba unaishiwa nguvu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaitwa kazi ya kuchosha.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Huenda kutoka Januari mpaka jana wewe umefanya kazi, umejaribu, lakini bado hutaona mema, bado hutaona, bado
Ndio.
Ndio.
bado hujaona mlango imefunguliwa, lakini kusema siku hii ya leo apokee katika jina la Yesu, ukapokee kiwango hiyo ambacho umekuwa ukitafuta in the mighty name of Jesus.
Ndio. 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 Jina la Yesu.
Sema ya kwamba aliambiwa Petero alikuwa amefanya kazi usiku wa manane na akawa kule baharini masaa ya kuvua samaki, ikawa hakufanikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Maandiko inasema Yesu hakuona hiyo, bali alifundisha neno.
Ndio.
Alikuwa anataka kama jinsi atakavyofundisha neno, kama atalipokea neno ile kwa uzito na amini.
Ndio. Ndio.
Maandiko inasema kwamba akamweleza Petro, inataka sasa mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Haleluya!
Amen.
Ninataka mtu mahali hapa aseme siku hii ya leo, kila ambacho shetani alikuwa amechelewesha, ninataka nipokee leo.
Siku ya leo kile ambacho shetani amechelewesha.
Kila ambacho shetani alikuwa amezuia mwaka mzima, ninataka nipate leo.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ninataka mtu apige Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Maana huyu Yesu ni dawa, huyu Yesu ni kimbilio, huyu Yesu ni tosha, ni mwanaume wa wanaume. Huyu Yesu ni mwanaume wa wanaume. Kukutana tu na Petro hivi, Petro hakuamini, lakini baada ya kufundishwa neno, maandiko inasema aliambiwa sasa, nataka mkashushe nyavu zenu baharini mkavue samaki. Umekanyaga mahali hapa, nataka kusema chochote ambacho umetamani, umekuwa ukitafuta kufikia jana hukupata, kufikia jana hukupata ripoti, kufikia jana hukupata dalili. Dalili ianze sasa, dalili ianze saa hii. Ninataka kusema kwa jina la Yesu Kristo, anza kufunguliwa, ukapokee kila ambacho kimekawia. Pokea kile kimekawia, pokea kile kimekawia,
Ndio.
kila ambacho shetani amefanya kukawia kufika jana, sema siku ya leo ni hiyo kila ambacho kilichokawishwa na shetani, kilichocheleweshwa na shetani, siku ya leo kwa jina la Yesu ninaitisha na ninapokea in the mighty name of Jesus.
Ndio. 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 People.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Jamani, hakuna kitu kizuri kama kukubali neno la Bwana kusikiliza kwa uzito na kukubali kuambiwa, na kukubali kuambiwa na imani nasema ndio, nitapata kila ambacho ilikuwa imekawia muda mrefu, nitapata kila ambacho imekuwa nikitafuta muda mrefu, nitapona ijapo nijapona kwa muda mrefu, ninapona leo.
Ndio. Ndio.
Kila ambacho nimekuwa nikitafuta sikuweza kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Ninataka kusema nafanikiwa leo, na ninataka kusema siku ya leo tena, iwapo ofisi umeenda ukakataliwa, it is now time uamini hiyo ofisi, wapende wasipende watakupa kazi, watake wasitake watakupa habari, wapende wasipende utajiunga kama ni lao.
Nafanikiwa leo. Siku ya leo. Ndio. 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 Ndio.
In the mighty name of, in the name of, sema yeah.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Kumbuka bahari ambayo Petro alivua samaki ikakataa kumpa samaki, kumpa Petro samaki, nilikubali kumpa Petro samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile kazi umetafuta kazi, wamekataa kupatia nafasi, hizo kazi zikubali kupokea ombi lako. In the name of, wakubali kukupa nafasi, wakubali kuitikia ombi lako, wakubali kuitikia, wakubali kusema ndio, wakubali kusema ndio.
Ndio. Ndio.
Usiogope, usiogope.
Amen.
Hata Petro alipoambiwa angusha nyavu, aliuliza maswali, aliuliza maswali. Ilikuwa nimejaribu Bwana awali, ilikuwa nimejaribu Bwana usiku, Bwana nilifanya kazi nyingi sana za kutosha, ila Sikufanikiwa. Bwana akamwambia sasa, ninataka kuangusha nyavu. Huenda kuna mahali ulikuwa umejaribu kutafuta kazi ukakataliwa. Usikate tamaa. After this service, nataka nikwambie jaribu tena. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nitapewa nafasi, nitakubaliwa, nitakubaliwa.
Kubaliwa.
Kama ulikuwa unatafuta promotion na wao wanasema fai, wakubali kupata promotion, wakubali kupa promotion.
Nakubaliwa.
In the mighty name of Jesus. Bahari ilikuwa imereject Petro, lakini bahari ilikubali na samaki wakapatikana. Hiyo kila ambacho umekuwa ukitafuta, inataka ujaribu tena pasipo kukata tamaa. Jaribu tena, unaenda kupata. Jaribu tena, unaenda kupata. Kubali neno na uamini. Kitu kikubwa, kitu kikubwa ni kuamini na kukubali. Itatendeka my sister, itakubalika, itakubalika.
Amen.
My daughter, my son, wherever you are, vitu vitafanyika, vitu vitatendeka, mambo itafanyika.
Amen. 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 Amen.
Bwana atabadilisha akili zao, mawazo ibadilike, wakubali wewe, waseme unatosha.
Ndio. Amen. Ndio.
Yaani wewe ni yule mtu ukitembea unaonanga wewe huwezi kufanya kitu ya maana, unaonanga wewe ni useless. Nataka nikwambie hivyo ndivyo Petro alivyokuwa naishi. Nataka nikwambie hivyo hivyo ndivyo Petro alivyokuwa na feel. Nataka nikwambie, lakini Yesu kutana na yeye aliambia, unataka nipeleke mbali kidogo mkaangusha nyavu. Lakini Petro akasema hapana, unajua ni nini? Nilikuwa nimefanya hivyo mbeleni. Unajua nilikesha hata hapa baharini. Ulipokuja nilikuwa nimelala hapa, nilikuwa nimekesha, wala sikupata chochote. Lakini Bwana akasema, na mimi nataka kusema hivi, nataka mwangusha nyavu. Na mimi nataka kusema hivi, lolote ambalo umejaribu limeshindikana, nataka utokapo mahali hapa, neno lina nguvu na lina uwezo.
Ndio.
Neno linapoa, neno linaponya.
Ndio.
Ninaachilia neno hili kwa uhai.
Ndio.
Neno hili lipate uhai kwako.
Ndio.
Neno hili lipate uhai ya mafanikio.
Ndio.
Neno hili liwe na uhai ya uponaji.
Ndio.
Neno hili linalopeana lina nguvu na lina uhai.
Ndio.
Na ikiwa na uhai, sema ninapokea yangu leo.
Ndio.
Sema napokea yangu leo.
Pokea
Sema napokea yangu leo.
Pokea yangu leo.
Neno la Mungu lina uhai. Ukikubali na kuamini, lina uhai. Haleluya.
Amen.
Nilimwambia ndugu mmoja hapa kwamba wakiwa ulifutwa kwa mapenzi ya wanadamu, Bwana atakurejesha kwa ile kazi uliyokuwa unafanya.
Ndio.
Nikaomba naye kwenye madhabahu, nikamwambia nenda na Bwana atakurejeshea kazi yako, na Bwana akamrejeshea kazi.
Ndio.
Neno la Bwana lina nguvu na lina uhai.
Amen.
Kadri na uwezo jinsi utakavyoweza kupokea na kuchukulia. Watu wengi huwa walichukulia neno kwa uzito, wanaachianga hapa hapa, akitoka alisahau na anaingia kwa story ambazo hazijulikani, na akasahau kama ametoka kanisani. Neno la Bwana lina uzito na lina uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Neno langu nimekaribia kukamilisha sasa.
Ndio.
Maliza hapo.
Biblia inasema
Maandiko yanasema
ya kwamba lakini okay, tarudia mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi
Simoni akarudia akasema, tulifanya kazi.
ndio ya kuchosha.
Mtu mahali hapa kuna magonjwa amekuwa nayo mpaka akitembea anaonanga yeye ni kukaa siku chache duniani.
Ndio.
Ninataka nikuambie neno la Mungu lina uhai. Mwambie Bwana, magonjwa sio sehemu ya maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Ninataka nipokee afya leo.
Kwa jina la Yesu.
Matatizo ya magonjwa ninataka niache hapa.
Kwa jina la Yesu.
Nitokapo mahali hapa niwe nimeponywa mwili wangu.
Ndio.
Haleluya. Na litatendeka iwapo utakubali na kuamini.
Amen. Ndio.
Petro alianza kuleta ubishi, lakini hatimaye alikubali na kaamini.
Ndio.
Alipokubali akaamini, ndio ujue alikubali akaamini, aliamua kushusha nyavu.
Ndio.
Lakini mbeleni alikuwa amekataa.
Ndio.
Lakini akaona hapana, wacha nikubaliane na neno hili ambalo Bwana analosema, ambalo amenifundisha. Wacha nikubaliane nalo na niamini. Na akajaribu kuangusha nyavu. Haleluya.
Amen. Biblia inasema ya kwamba
Maandiko yanasema kwamba
tumefanya kazi za kuchosha
tumefanya kazi za kuchosha tusipate kitu, Lakini kwa neno, simama hapo hapo hapo.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako.
Tumefanya kazi za kuchosha, lakini kwa neno. Neno lina uhai.
Ndio.
Neno lina nguvu na uhai. Ndipo itimie kwa maisha yako.
Ndio.
Kiwango ya kubali na jinsi utakavyoweza kuchukulia na kuamini, lina uhai.
Amen.
Litarudisha kile kilikuwa kimekauka kikaanza kumea.
Amen.
I remember Sunday niliwafundisha Ayubu 14:7. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na tukaangalia Zaburi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo hii nataka nikufundisha kwamba neno ukipokea, ukubali na uamini, lina nguvu na lina uhai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama kitu unaona kimeharibika, ukaweza kuchukua nafasi ya kukinenea, ukikinenea na kupeana uhai, ukikinenea na kukubali kwamba Bwana yuko na wewe atatenda na uamini, linaanza kupeana uhai saa hiyo.
Amen.
Si sister mmoja alikuwa hapa akiwaambia kwamba ule sister alikuwa amekuja na mtoto akaombea madawa na akaambia Bwana, mimi siwezi kuponya, lakini Bwana ukaponya upite kwa dawa. Bwana akatia uhai.
Amen.
Aliporudi alikuja kama amepona akitabasamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio sote tumefika hapa tunaweza kufunguliwa. Kuna wengine unaweza kuwa kanisa lakini mawazo yako hapa, anafikiria baada ya kutoka hapa kuna chama yanangojewa sana, masaa 7 saa 8 anafaa chama ianze. Akiwa hapa anasema sasa angapi ibada inaisha. Unajua nimechelewa kwenye chama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nachelewa, unajua sasa leo tunataka kumwagiana pesa. Leo kuna watu wanafanyanga chama zao Sunday kama siku ya leo. Ikaa hapa mawazo yako hapa, anafikiria pesa. Haleluya.
Amen.
Mabadiliko za pesa, nani anamwagiwa? Na mimi nafaa tumwagie jirani yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wengine unapanga kwamba leo ni siku ya kwenda stadium. Nataka kwenda kule kukutana na boyfriend wangu. Maanake aliniambia saa 8 kamili nafaa tukutane kule na boyfriend wangu na girlfriend wangu. Na vile nilikuwa nimesema nimeandaa zawadi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sisi sote tuko hapa ambao mawazo yako hapa. Kuna watu wako hapa mawazo kidogo, mawazo kubwa yako kule nje. Kwa kiwango kikubwa mawazo yao yako kule nje. Hata anangojea iishe haraka achomoke.
Amen.
That is why unaonaga mtu sio rahisi Mungu ashuke akuonekanie vile unavyofikiria, mpaka akuangalie na kukague na kupatia kile unachopata.
Ndio.
Maana yeye ni mwerevu kuliko wewe. Unaenda shule lakini Mungu ndiye aleta hata mawazo ya masomo. Ni mwerevu kutuliko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alisema lakini kwa sababu ya neno lako itashusha nyavu. Na akashusha.
Ndio.
Twende.
Biblia inasema kwa neno lako
Maandiko yanasema kwa neno lako nita
nitazusha nyavu. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Basi walipofanya hivyo,
Basi alipofanya hivyo, na wewe umeketi hapo, fanya hivyo,
walipata samaki wengi.
Fanya zoezi ya kusema mguu wangu ipone leo, tumbo langu pokea uponaji.
Oh. Pone leo.
Kubali kwamba leo utatoka hapa mguu kama iko sawa.
Amen.
Kubali kwamba leo utatoka tumbo ikiwa sawa. Kubali leo utatoka hapa utakuwa na shida kusumbuliwa na kichwa.
Ndio.
Kubali kutoka hapa leo hii shida ya maisha itaishia hapa.
Amen.
Kubali leo kwamba shida ya ndoa kuwa na kizaazaa vikwazo itaisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kubali shida ya biashara itatatuliwa na Bwana leo.
Amen.
Kubali kutoka mahali hapa kwamba bosi wako ana uhusiano na wewe mwema, ataanza kuwa na uhusiano mwema na wewe.
Amen.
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 Ah!
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaweza suluhisha uongo sisi. Tunajua kwamba Yesu naye mwabudu hapa huwa akishurutisha bosi kama anakuchukia na akakupenda tu, hata pasipo kutaka.
Ndio. Ndio.
Kwani unainua wewe unashangaa? Sina kwambia ukweli. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tunakubaliana wao? Bosi akatae na akubali, atakupenda tu.
Ndio.
Yesu wetu ni Simba wa Yuda.
Ndio.
Akinguruma atakubali. Kenye alikuwa hataki atafanya tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Kuna kitu nilisema hapo last time na ningetaka kusema wadada, kabla nitakuja kuwasaidia prayer area hiyo na kuwafundisha jinsi ya kufanya prayer, especially sana upande za ndoa.
Ndio.
Ningependa kusema hivi, na ndio nimekaa chini, jambo hili nimefanya kuchelewa kwa muda mrefu. Unapopata suluhisho, usije ukasuluhisha suluhisho jambo ambalo lilikuwa inaendelea, alafu wewe ukaanza kutengeneza yako sasa. Sijui kama unanipata. Unanipata kweli? Unanigeti? Unanigeti?
Are you getting me?
Unanigeti lakini? Wacha nisogee karibu na hii. Unanigeti lakini? Unanigeti? Bwana asifiwe.
Amen.
Unanigeti? Je, nigeti kabisa. Una float. Eh? Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua neno hili si rahisi kuweza kulipokea. Lazima ifloat. Lakini wale watafafanua fumbo itakuwa vizuri.
Ndio.
Juu hamfai nyinyi nyote mpokee neno hilo. Wale wanakuwa na challenges peke yake za ndoa ndio target hiyo. Ndio atafuatilia. Amen.
Amen.
Amen. Nilikuwa nasema hivi. Bwana asifiwe. Isije Yesu akatatua hii na wewe ukaanza kutengeneza ingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ndio, sasa ndio shida. Badala sasa wewe ndio shida, wewe ndio shida. Yaani Yesu atatatua hii na wewe ndio unakuwa shida. Haleluya.
Biblia inasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi, nyavu zao zikaanza kukatika.
Maandiko yanasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mpaka nyavu zao zikaanza kukatika.
Mstari wa 7.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, kama neno hili utalichukulia kwa uzito, ukubali na uamini, ufanikiwe maradufu.
Ndio. Amen.
Chochote ambacho kilichokamatwa iachiliwe na shetani na unyakue kwa mikono zako miwili.
Ndio.
Itakapofika kwa mikono yako isiponyoke tena, isiponyoke tena.
Amen.
Maandiko inasema alipata samaki wengi sana. Na wewe kila ambacho kuliuleta kuibiwa uweze kurejeshewa na unyakue kwa mikono zako miwili, na utakapopata isinyakuliwe na shetani tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Upate kila ambacho Ndicho baraka yako. Awali ambapo unajua kwamba nikipata hapo baraka yangu ya maisha itaanza kutokomea, baraka yangu itaanza kumea na kung'aa. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uanze kufuatilia, anza kutafuta, anza kuendea, anza kuendea mahali iko. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukiwa umekubali ya kwamba utapata. Nenda ukiwa umekubali na kuamini ya kwamba utapata. Haleluya, itakuwa yako. Haleluya, itakuwa yako. Ukubali na uamini. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie leo kwamba neno la Bwana lina nguvu na lina uhai. Nataka kutamka napomalizia mafundisho. Neno hili utakapokubali. Watu wengi wanakataa kanisa kwa sababu huona kanisa tu ni kama mahali pa kwenda kufanya mikutano ya kujadiliana juu ya biashara, juu ya kifamilia. Hapana, kanisani ni mahali pazuri ambapo utakapokwenda linampa wewe kuwa na nafasi ya kurejesha zile vitu ambavyo ulikuwa umenyang'anywa na shetani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukikubaliana neno uamini, chochote ulikuwa umenyang'anywa na shetani kitarudi. Wangapi wanasema leo yangu inarudi leo? Haleluya, haleluya. Wangapi yangu inarudi leo? Baraka yangu itaanza kurejea leo. Na si sasa hivi, sio tu leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, in the name of Jesus. Sema yangu inaanza kurudi sasa. Ninaendea baraka zangu, ninaendea baraka zangu. Wale wamekatalia, leta baraka zangu, ya kunipatia baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema angusheni nyavu. Petro akashindana, lakini Petro hatimaye alikubali, akaamini, akaangusha nyavu na akapata samaki wengi. Na mimi nakuambia, kubali na uamini, pokea baraka zako, unyakue baraka zako. Shetani arejeshe baraka zako, shetani arejeshe kazi yako, shetani arejeshe ndoa, shetani arejeshe biashara, shetani arejeshe kila ambacho alikuwa amechukua na kaficha. In the mighty name of Jesus. Majirani waliokukataa wakubali ya kwamba kweli unafaa kurejeshewa yako. Wachawi wote wamekatalia, wakubali kusema tumechoka kushikilia baraka zako. Mama yako alikukataa, baada ya kutoka mahali hapo mpigie simu akakubali, simu yako atachukua. Haleluya. Wale watu hawataka kuongelesha kutoka sasa, nenda ukawapigie simu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nenda wapigie simu. Bali tu na uamini, nenda ukawapigie simu. Wakubali kuchukua simu. Wale walisema tutakangi simu yako, nenda wapigie from now. Waambie sasa, wapigie simu, watachukua na watabonga vizuri, wataongelesha wewe vizuri, mtaongea vyema na mtakubaliana. Wangapi wanasema ni hivi? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wangapi wanasema kwa uzito inatendeka kutoka saa hii? Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu na lina uhai ukikubali na kuamini. Mkono juu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Urejeshewe kila ambacho kimekataliwa na shetani. Urejeshewe na wale ambao maadui wamekatalia. Urejeshewe na wachawi na waganga. Urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe. Nataka mtu asimame juu. Simama juu. Nataka tuseme kwamba tunataka tukubaliane na Bwana kwamba sasa safari hii ya leo, siku hii ya leo, haya masaa, ninataka mtu mahali umeketi, anza safari ya kurejesha. Kama ni mume wako, anza kudai arudi. Kama ni mume wako, anza kudai arudi. Kama ni promotion, anza kudai promotion. Mshahara hujaongezewa, nataka sema Bwana, najua shetani amekatalia mimi nisiongezewe mshahara, but from now ninataka mshahara yangu iongezeke. Kwa mshahara ya chini, sio mtu wa level ya chini. Bwana, kutoka sasa ninataka kurejesha Hapo unasumbuliwa na mambo ya ndoa, unasumbuliwa na mambo ya kazi, unasumbuliwa na mambo uhusiano wako na wazazi wako hamna, uhusiano wako na tajiri yako hakuna, hakuna chochote au lolote utakalotamka na bosi wako akaona kwamba hata wewe unazungumza jambo ambalo lina point usa mbele ya bosi yako, inaonekana kuwa ni mbaya. Hakuna kizuri kwenye jamii, kwenye familia, mahali ambapo umetoka. Ukitajaribu kupeana mawaidha au ushauri yako huwa inakuwa boring, yako huwa inaboa. Watu wanatamani hata wewe unge kwenye mkutano, wanatamani hata ungezaliwa kwenye hiyo familia, wanasema wewe hata ustahili kuzungumza. Nataka tu mwambie Bwana, nataka umwambie shetani, mimi leo nimefika hapa na wewe, uhusiano wangu na wewe ni leo, kukata baraka zangu ni leo, kuzuilia mafanikio yangu. Ninaanza kudai mafanikio yangu, nataanza kudai promotion na mshahara, naanza kudai promotion yangu, naanza kudai mashamba yangu, naanza kudai pesa zangu. Ile pesa yangu imekataliwa, pesa zangu zimekataliwa. Baba, tembelea wadeni wangu, tembelea wadeni wangu ambao wamekatalia pesa zangu, wamesema watanipatia, wanasema watanipatia, hii pesa watanipa. Niwapigie simu yangu, simu zangu simu zangu wachukue, simu zangu wachukue. Wamekataa na pesa zangu, wamekataa na baraka zangu. Bwana Yesu wa mbinguni, ninataka watu wa Jehova useme na mioyo zao, useme na mioyo zao. Nimekubana na amene, nitakapotoka mahali hapa, miujiza yangu nitapata, miujiza yangu itafanyika, miujiza yangu itatendeka nitakapotoka mahali hapa. Ninataka Bwana, chochote shetani alikuwa amechukua, alikuwa amechukua ndoa, alikuwa amechukua pesa, alikuwa ameiba pesa zangu, ninataka rejesha pesa in the name of Jesus. Yesu rehema, Jehova rehema, tenda maajabu, tenda miujiza, uinuliwe na uabudiwe. Nani kama wewe Jehova? Yesu wa ajabu, ninajua siku zote Bwana wewe unasikiliza Jehova maombi, na mimi hujua kwamba Bwana wewe unipenda na wewe unisikiliza Jehova. Yesu, ujumbe huu Rabi, ujumbe huu leo ulijiandaa kwa sababu ya kanisa la Adonai. Ninataka watoto wako wote Bwana, ambao shetani aliwaibia, ambao shetani aliwazuia, ambao shetani aliwanyakulia, ambao shetani aliwavamia, ambao watu wote waliopitia changamoto wanaponywa sasa, wataponywa sasa, wataponywa sasa, watarejeshewa baraka, watarejeshewa mashamba, watarejeshewa maploti, watarejeshewa watoto, watarejeshewa amani, amani. Ndeke sasa. Yesu, tenda miujiza, tenda miujiza in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Wengi kanisa lako Masia, chochote ambacho kilichochukuliwa kirejeshwe na shetani, warejeshewe, warejeshewe, iwe ni uzima, magonjwa kila wakati, kusumbuka na magonjwa, kusumbuka na magonjwa, kukosa pesa, ninatamka pesa zirudi, pesa zirudi, mashamba yarudi, mashamba yarudi, in the name of Jesus. Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Hicho kipindi cha mafundisho kimepita Bwana. Baba yangu Mighty Father, kuna watu wamezuiliwa na shetani, wanaenda kurejeshewa baraka, wanaenda kurejeshewa, wanaenda kupandishiwa mshahara. Yesu waache jeshi wale hawana uhusiano mwema na wakubwa wao, bosi wao mtakatifu, uhusiano ukarejee kwa nguvu na kwa uwezo. Mamlaka inatoka kwako, kutoka kwako Bwana. Narejesha uhusiano wao na matajiri wao mtakatifu, wakubwa wao kule kazini, katika jina la Yesu. Tena jambo, tena jambo, tena jambo, tena jambo, tena jambo, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ukainuliwe Bwana, uinuliwe Masia, uinuliwe Yesu rehema, ifanyike miujiza. Magonjwa yaondoke. Wewe mgonjwa, wanasumbuliwa na popote, sitakuwekea mikono mimi ukinikaribia, lakini nataka yeyote ambaye ni dhaifu ushike tu mahali ambapo unasumbuliwa na upokee nguvu za uponaji, upokee nguvu za uponaji. Popote sauti yangu inakufikia, pokea uponaji, pokea uponaji, iwe ni kwa kifua, iwe ni kwa kifua. Neno la Bwana liatiayo uzima likupe uzima, likupe uzima, likupe uzima. Kila neno Yesu alilotamka ilikuwa na nguvu na uzima. Samaki walipatikana kwa wingi, nawe upokee neno la uzima kwa uzito, nawe pokea neno la uzima kwa uzito. Pesa zako zimekataliwa, yule aliyekuwa na pesa zako akubali kurejesha kwa uzito. Ule mtu ulikuwa unaongea na yeye akakataa kukuongelesha, akubali kukuzungumzia, akubali kuzungumza na wewe kwa uzito, na kwa akubali kwa uzuri. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mawazo yako peleka mbele za Bwana. Kile ambacho imekusumbua, hauongei na mpenzi wako vyema, hauongei na mume wako vizuri, hauongei au huzungumzi na mke wako vyema, azaa iliingia katikati, migogoro iliingia katikati, vikwazo iliingia katikati. Neno la Bwana kwa uzito likaingie kwenye ndoa na urejesho wa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni ndoa iliwekwa na Bwana wakifu, iliweza kudediketiwa na Bwana na Bwana akakusudia kwamba mtaishi milele, yule arejeshwe na Bwana, arejeshwe na arejee. Haongei na apige simu, hazungumzi, na natuma neno la Bwana, ninatuma neno kwake kwa uzito. Hakubali kuzungumza akadisafisi. Bosi wako alisema atakuongezea mshahara, lakini sasa hakufanya hivyo. Ninaamrisha kwa jina la Yesu Kristo akuongezee salary, aongeze salary. Baba yako na mama yako walikataa kuzungumza na wewe, nami ninakomandi kwa jina la Yesu, utokapo mahali hapa watakubali kukuongelesha. Ni leo kabla siku haijakamilika, miujiza itatendeka, ishara itatendeka. Kama si
Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu.
Wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni? Eliya, Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, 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 Mungu,
Mungu ni Mungu tu,
oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu,
huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama.